Makofi. Sasa tumekata utepe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa mkono wako na mkono wa Mama Asimwe mnakwenda sasa kufungua mlango kuashiria mnaingia ndani.
Amenifariji sana, alikuwa akinipigia simu ananifariji. Sasa juzi kaamua kunipigia simu kwamba anakuja kunikabidhi hii nyumba, na ni kweli nikaja na mimi nikafika. Kweli amenikabidhi nyumba, nimeiona. Na washukuru sana mlioweza kuchangia, na washukuruni sana, asanteni.
Wadau waliojitokeza ni wengi, na hawa wadau tumewatenga katika makundi mawili. Wako wadau walitupa fedha kwa maana ya pesa ya kuwezesha ujenzi, lakini wako wadau ambao walituwezesha vifaa. Lakini tulichokifanya katika ujumla wake ilikuwa ni kuiunganisha thamani ya vitu vyote, vifaa na pesa. Kwa hiyo kwa ujumla wadau wote waliotuchangia vifaa na waliotuchangia fedha, jumla ya kiasi kilichopatikana kilikuwa ni shilingi 12,792,000. Kama ambavyo nimemwambia kwamba moja, ni lazima ajue kwamba hiki kilichotokea sio jambo ambalo anatakiwa alijutie, ni jambo ambalo Mungu alipanga litokee. Na wakati mwingine yawezekana alipanga litokee ili iwe somo na funzo kwa watu wengine. Pengine Mungu anakusudia kumtumia dada yetu kama kielelezo, kama mfano kwenye jamii kwamba mtu anaweza kupitishwa katika majaribu, lakini mwisho wa siku akaenda kuwa mtu mkubwa na kufanikiwa katika ukubwa ambao Mungu amepanga aufikie. Kwa hiyo mimi ambacho namuasa kwa umri wake ni yeye kuwa mtulivu, awe mvumilivu, amtangulize sana Mungu katika mambo yake. Ninaamini kwamba atakuja kuwa mtu wa mfano, atakuja kuwa mtu mzuri, atakuja kupata familia nzuri na maisha mengine yataweza kuendelea. Kwa hiyo mimi ninachomsihi ni utulivu, hasa kwenye kipindi hiki. Ajipe muda wa kusali sana, ajipe muda wa kumuomba Mungu sana, ajipe muda wa kupambana kutimiza ndoto zake ambazo amezikusudia.
Tuombe sana, tushirikiane kwa pamoja kulinda watu wenye ulemavu, hasa watu wenye ualbino. Tunapoona watu wanafanyiwa vitendo vya kikatili namna hii, hebu tuumie wote na tulaani wote na tuweze kushirikiana kutoa taarifa mapema ili tuone tunafika wapi kwa kukomboa hiki kizazi. Inauma sana, lakini tutamtegemea Mungu sana, atatulinda.